Na unaitwa nani?
Naitwa Lucia Isaac, naishi Meko.
Okay. Hebu tuambie ulikuja hapa mwaka gani?
Hapa sijawahi kufika hata siku moja. Leo ndo mara yangu ya kwanza kufika.
Haujawahi kufika hata siku moja.
Sijawahi kufika.
Hebu tuambie sasa, Mungu wa ukombozi alikutana na wewe wapi?
Kuna siku nilikuwa nasikiliza saa ya ukombozi.
Saa ya ukombozi.
Ndio.
Ndio?
Nabii alikuwa anafundisha, lakini alipofika wakati wa kuombea akawa anasema kwamba yale magonjwa mang'ang'anizi kwenye damu kama vile kisukari, kansa, magonjwa ya moyo, virusi vya ukimwi.
Ehe. Ehe.
Akaanza kuombea hayo magonjwa.
Ndio.
Akawa anadai kwamba tumpigie simu kumweleza kama kuna mtu ambaye ana tatizo kama hilo, lakini mimi nilikuta sina hela kwenye simu.
Ehe.
Nikatuma tu SMS, baadaye akaanza kuombea.
Ndio. Ehe.
Baada ya kuombea ilikuwa ni kwenye
Hebu twende taratibu. Wewe haya magonjwa aliyoyataja nabii kama virusi vya ukimwi, sijui kansa, magonjwa kwenye ngozi. Wewe ulituma message, ulikuwa unasumbuliwa na ugonjwa gani king'ang'anizi?
mimi nilipima mwezi wa 9 mwaka jana nikakuta na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Virusi vya ukimwi.
Ndio.
Una kadi, una kielelezo chochote hapa?
Ya mwezi huu ambao nimepima na kadi ya kliniki.
Kadi ya kliniki. Oh, na kadi ya kliniki hii hapa. Mara ya kwanza anashuhudia muujiza wa saa ya ukombozi. Kwa nini usimpe Yesu makofi na vigelegele? Haleluya. Hebu tunaomba ni daktari, ni nesi, ni muuguzi. Hebu tunaomba ukimbie mbele hapa haraka sana. Wewe ni daktari, ni muuguzi, kimbia mbele haraka sana. Tunaomba wale wauguzi kimbia mbele, eh? Mpe Yesu makofi. Hebu tushikie vizuri. Eh? Hebu tuendelee. Kwa hiyo wewe ukatuma ujumbe kwamba ulikuwa unaumwa virusi vya ukimwi.
Ndio.
Ulipima kabisa na madaktari wakathibitisha.
Ndio, mara ya kwanza wakati napima mwezi wa 9 nilikuwa napima tu kwenye vituo vya afya vya kawaida, sio kwa ajili ya kliniki ya mimba.
Ehe. Ndio.
Wakati ameanza kuombea akawa anasema kwamba hivi usikiri yale madhaifu ambayo unayo, na nilikuwa nimeshapewa dozi, lakini mimi toka siku hiyo nimepewa dawa zile kwa ajili ya kukinga mtoto, nilikataa.
Ndio.
Nilisema mimi nimeokoka, siwezi kutumia vidonge.
Okay. Mpe Yesu makofi jamani, usikae kimya. Usikae kimya, ongeza makofi mbele za Yesu. Haleluya. Sikiliza. Huyu dada anasema hivi, yeye alikuwa huko mtaani kabisa, nabii akatamka anaenda kuombea watu. Ndivyo ambavyo kila siku nabii anasema tuma message, piga simu. Ehe, na kupiga simu au kutuma message ni kitendo cha imani. Sasa dada huyu anasema alipotuma message akaombewa na mtu wa Mungu. Hebu tuambie sasa, una kumbukumbu zaidi uliombewa na mtu wa Mungu lini? Lini hasa alikuombea?
Wakati anaombea siku hiyo ilikuwa ni mwezi wa 11, ila sikumbuki tarehe ilikuwa ni tarehe ngapi.
Okay.
Ndio.
Okay. Hebu tuambie sasa, baada ya kwenda kupima nini wamekwambia madaktari?
Nilivyovikataa vile vidonge siku hiyo, baada alivyomaliza maombi usiku nikalala, lakini nilivyolala ilivyofika saa 6:30 wakati wa maombezi ya mkesha na ukombozi, nikaa kama vile naoteshwa, yani kama vile nimesimama sehemu alafu kuna hiyo sehemu pembeni naona kama vile kuna damu, yani hiyo damu ni nyekundu, yani ule wekundu umezidi, yani kama vile kuna damu naonyeshwa kwamba niende nikazoe, lakini sasa nikawa najiuliza nitaizoaje?
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Ehe.
Damu iko kama maji, nitaizoaje?
Ehe. Ehe.
Yani kila nilikuwa nikishtuka hivi usiku, nikijaribu tu kuweka nani kichwa kitandani hivi, naiona ile damu imejitenga, yani damu ni nyingi kabisa imejitenga mpaka inatoa povu hivi.
Haleluya.
Naona.
Unajua kwa nini alioteshwa damu? Mungu anasema kwenye kitabu cha Yoeli atatakasa damu yetu. Haleluya. Na wewe kama unaumwa virusi vya ukimwi, unatusikiliza kwa njia ya redio, hii nguvu iliyomponya huyu mama ikuponye na wewe, virusi vya ukimwi vikauke kwa jina la Yesu Kristo. Hebu tuambie sasa, ni kweli tunaona kadi iko mbele yetu hapa, hii kadi ni lini hasa madaktari walikupima? Na umetuambia kuna kitu kimoja ameshuhudia kwamba Ana mimba pia. Ni kweli una mimba mpaka sasa hizi?
Ndiyo,
Mimba ya miezi mingapi?
ya miezi 6.
Yes, ni kweli. Mimba ya miezi 6, lakini na ukiwa na mimba pia hospitalini lazima wakupime ukimwi. Si ni kweli jamani? Hebu tuambie sasa, madaktari walipoenda kukuangalia, mtoto anaendeleaje tumboni, walikupima pia na ukimwi?
Ndiyo, nimeenda tarehe 16. Maana kwenye kadi ile ya kwanza, ile mara kwanza nilikataa kupima. Nilisema mimi mzima siwezi kupima virusi, hawakunipima.
Ndio.
Nimekuja kwenda tarehe 16 Jumatatu, wakawa wamenipima, wakaniita chumba cha majibu, wakaniambia kwamba damu yako haina maambukizi.
Oh, mpe Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Yaani hivyo unavyomshangilia ni kwa wepesi sana. Mpe Yesu makofi na vigelegele.
Amina.
Haleluya! Sikiliza. Sikiliza kwa makini sana. Hapa tunaye ni daktari. Hebu kamata kadi yako vizuri. Tunaye ni daktari. Hebu weka maiki hapa kwa, hebu weka maiki kwa eti we ni muuguzi, ni daktari, ni nani?
Ni muuguzi.
Ni muuguzi.
Ndiyo.
Hebu tunaomba hiyo kadi utusomee hapo kweli kama madaktari wameandika na kama wamethibitisha kweli, tusomee.
Kwa kweli kilichoandikwa hapa ni kwamba hana maambukizi. Maambukizi.
Ana mpe Yesu makofi na vigelegele.
Maambukizi.
Sikiliza. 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 Sikiliza kwa makini kidogo. Hebu tuambie sasa wakati tunamalizia, muuguzi wetu hapa, eti ukimwi una dawa kweli?
Kwa kweli mimi namshangaa Mungu wa ukombozi kwa sababu mimi niko pale Makongoro kliniki.
Ndio. Makongoro Kliniki.
Wamama wote wajawazito lazima apitie mikononi mwangu kuwapima virusi vya ukimwi.
Kumbe na wewe unawapimaga watu.
Mimi niko kwenye kitengo cha ushauri na sana kuwapima wamama wajawazito.
Okay.
Kwa hiyo hapa namuona Mungu ametenda.
Haleluya. Hebu weka maiki sasa kwa mwenyewe hapo. Unaona tuko na ni muuguzi, yeye ndio yuko kwenye hicho hicho kitengo, lakini anashangaa. Anashangaa kuona Mungu ametenda, naye anashangaa. Unasema leo ndio mara ya kwanza kuja hapa. Nini kilichokuvuta kuja hapa kanisa la Ukombozi leo kwa mara ya kwanza?
Kwa mara ya kwanza nimeona si vyema nikifanya uchoyo kuja kutoa shukurani mahali hapa kwa baba askofu, kwa sababu wengi walikuwa wakisema kwamba Malisa anatumia nguvu za giza. Tulikuwa tukibishana sana, naambia kama ni nguvu za giza kwa nini watu wanapona? Kama ni nguvu za giza watu wangekuwa wanafia huko huko. Basi mimi kwa kitendo hiki sijaona vyema kukaa nyumbani, nimeona nje nishukuru Mungu kwa sababu uponyaji nimeutoa hapa.
Hey! Haleluya! Hey. Sikiliza wewe. Sikiliza wewe unaotufuatilia kwa njia ya redio. Mtu amekuja hapa leo ni mara ya kwanza, amesema ameona si vizuri, ameona ni uchoyo kukaa tu na uponyaji. Yeye hata hajui kwamba hapa yuko nabii, anasema amekuja kwa askofu. Unaona? Watu wanavutwa na nguvu ya Mungu. Haleluya. Hebu neno moja hapa kwa kukurekebisha, hatuna askofu, yuko nabii hapa. Mpe Mungu makofi kwa nabii wake kumleta Tanzania. Haleluya. Haleluya. Basi dunia inakuangalia. Unajua huu ushuhuda wako, tutaomba hata baba yetu akija hapa uje aje atamke neno moja. Dunia nzima inakuangalia, Tanzania nzima inakuangalia. Sasa unawaambiaje wale watu ambao hawaamini kwamba Mungu yuko anaponya? Unajua Yesu akasema kwenye Mathayo 19:26, akasema kuna mambo yanayoshindikana kwa wanadamu, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Haleluya. Sasa wanadamu wanadhani shetani anaweza kila kitu. Shetani na Mungu yupi zaidi wapendwa? Shetani na Mungu yupi zaidi wapendwa?
Mungu.